Okay, bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Today we got an exclusive interview na manager kubwa.
Naam, naam.
Heshima yako.
Ah, marhaba.
Hongera sana kwa tuzo hii.
Mimi nashukuru.
Hivi ni kweli industry ya nyumbani imekukosea kwa kiasi hicho kwa kuto kurecognize ukubwa wako mpaka watu wa nje?
Walikuwa nasubiri labda nife waje kusema bwana huyu bwana kafanya kazi vizuri sana kwenye muziki. Hawajai kunipa wala nisiongope, sijai kupewa.
Okay.
Hata siku moja. Na kategori hiyo waliitoa kabisa kwamba kuona tukiiweka huyu mwamba atakuwa anachukua kila mwaka. Kwa hiyo wakaitoa kabisa kategori hiyo, iko hamna ya promota bora kwa mwaka hamna.
Okay.
Naam.
Unahisi watu wa nje wameona kwa jicho gani wamekutazama ambalo Tanzania pengine hatujaliona?
Unajua hakuna kazi nzuri kama inavyoonekana. Tusitake kutengeneza uongo uongo unayokusanya kusanya ndio ukaona hiyo ndo kazi nzuri. Kazi nzuri inayojikusanya. Wewe ukiona Juma Nature nilivyoanza nayo, mnajua Juma Nature nimeanza nayo nyimbo ya kwanza mpaka alipofikia. TMK nikaja kuunda wauni wale, lakini kuwaweka akili iwe moja, kuwaongoza chini ya miaka kadhaa na wakafanya kitu kikubwa. Unajua Mheshimiwa Rais mzee wetu Mzee Jakaya mpaka leo anajua umuhimu wa TMK. Kwa hiyo sasa TMK wale waimbaji huku nyuma alikuwa nani? Ni mie. Ushaelewa? Kwa hiyo la msingi waandaaji walikuwa wanakosea, na kuna muda tulikuwa tunalalamika hata TMK wale wanyima, baadaye wakaja kuwapa ile nyimbo nyumbani nyumbani tu tuzo moja. Sasa miaka yote wale wafanya vizuri walipata tuzo moja. Kikubwa inawezekana labda wilaya yetu tulipozaliwa huku tunaonekana hatujachangamka, hatujaungana nao labda hivyo, lakini dhati kabisa walikuwa wanatukosea.
Maneno ni mengi hasa yanayosema katika mitandao. Kuna wengine ambao watadai kwamba hizi tuzo ni za mchongo.
Naam.
Unawatoa shaka wa Tanzania kwa hili kwa kipi?
Hii tuzo mimi imetolewa, mimi sijaenda tarehe 15. Tarehe 15 tulikuwa hapa kwa sababu Mheshimiwa RC, mimi manake ni kiongozi, ni diwani. Mkuu wetu wa mkoa alifiwa na dada yake. Kwa hiyo sisi hususan kama mimi nilikuwa kwenye mawazo ya msiba wa dada yake mwenzetu. Maana mkuu wa mkoa sisi ni ndio bosi wetu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nikatoka nikaenda Mvomero kwenda kuangalia nini tutazikaje, itakuwaje, itakuwaje. Wenzangu wamekwenda na ndio maana umeona leo balozi ndo kaileta tuzo. Kwa hiyo kama mchongo tena mpaka ninaletewa, maana yake ni mimi sikwenda. Lakini leo tuzo nikapata huko na leo nimeletewa. Huo mchongo gani tena? Mchongo mchongoma.
Okay, so far pale WCB ni watu ambao mmekuwa mkifanya vizuri. Mmekuwa mkiwatoa wasanii na kwenda kuanzisha lebo zao. So kwamba wanatoka kwenye lebo wanaingia kwenye lebo nyingine.
Ndio.
Lakini tunaona kuna baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wana manage wasanii lakini wanashindwa kuwasimamia mpaka mapema wanafikishana BASATA. Hii tumeona juzi kwa Harmonize. Kuna Killy na Cheed wamempeleka Harmonize BASATA kuhusiana na usimamizi. Unahisi wanakuwa wanafeli wapi kwenye usimamizi?
Mimi hilo dadangu kuhusu watu sio wamepelekana huko mimi sijui. Na hata kama ningejua sitaki niongelee hao.
Okay.
Naona mwisho wa siku labda uongelee nini tunachokifanya sisi, mimi nisimame humo.
Yeah, pengine wanafeli wapi watu wengine katika kuwa manage wasanii? Unakuta msanii adumu na manager mmoja.
Mimi nasema bwana, mara nyingi bwana tukiingia huku darasani kila mtu anajua mwenyewe anafundishwaje. Sasa sijui wao wamefundishwaje na sisi tumefundishwaje. Kwa hiyo sio kwa kazi kwa kila mtu unaweza kusema anaweza.
Okay.
Alafu sio kuona miela ndio unaweza kuongoza mtu. Au unaweza ukawa kitu na kitu fulani ukaongoza. Kuongoza ni kipawa chengine. Msanii ni kipawa chengine. Mimi ndio maana unaona kuna muda nikimwona msanii anakuja kutaka kukaa kwenye mabega yangu namweka mbali. Kaa mbali, alafu tuone huko mbele tunaendaje. Kwa sababu ukiangalia mimi nimekutoa huko from hamna kitu mpaka leo unafanikiwa. Kwa sababu kukutengenezea jina tu ni kitu chengine, ni kikubwa kuliko hata hizo hela za kila siku na unategemea bwana kanidhulumu kanidhulumu. Lakini jina lako hili ndio linaweza likawa ndio lina maisha kuliko hata hiyo 40,000.